You are the God who was, who is, and is to come. Jesus. Jesus. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You are the miracle working God. And you are Yahweh. You are Yahweh. Oh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. We reverence you, Lord. Express yourself in the Holy Ghost. You are Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, yeah, Lord. Faith is rising right now. The power of God is rising right now. Lift your voices. His presence is here.
Mpatie Mungu makofi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo. Nimesikia kuhusu wito wako, kuhusu habari ya imani. Na Biblia kuna mkate duniani basi kuokoka akaona hatimaye. Usiogope kama unahitaji kumpokea Yesu siku ya leo. Ni vyema. Mungu hapendezwi na mtu mwenye dhambi kuangamia. Mungu ni wa watu wote na anafurahi sana tunapomlilia yeye. Usiogope, utafikiria Mungu anakupenda ndio maana anakutafuta.
Asante Yesu kwa huyu kijana ambaye amefika mahali. Tutafuatisha maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa kuniita.
Asante kwa kuniita, asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunipenda. Na mimi mchana wa leo nimejua kwamba nilikuwa nimepotea katika dhambi, lakini mchana wa leo natubu dhambi zangu zote.
Mimi mchana wa leo nimejua kwamba nilikuwa nimepotea katika dhambi, lakini mchana wa leo natubu dhambi zangu zote.
Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kitabu cha uzima.
Kuanzia leo ninakukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nakukiri Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuanza maisha mapya. Receive the power.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaja Deka, mwanzo nisema nilikuwa chuo cha mpira Morogoro. Kitu ambacho nilichomkosea Mungu, mpira muone tu hivyo hivyo, ila mpira una siri nzito sana ndani yake. Watu wanatoa kafara ndugu zao kwa ajili ya kutafuta nyota kung'aa uwanjani. Nakumbuka mara ya mwisho nitafuta hela, kaenda kwa waganga kutafuta almost, yani kusafisha nyota, ili unapokuwa uwanjani unacheza mpira watu wanakuwa wanakuona wewe, sababu pia tulikuwa tuna mashindano ya UMITAFUTA ya vyuo vya kati ambapo sasa yanaanza. Naona wiki ijayo yataanza mashindano. Kozi nilikuwa sina amani kwa sababu nyumbani familia kilokole, mambo nilikuwa nayafanya nilikuwa nafanya kwa uficho, kwamba wazazi hawajui, ila ndani yangu roho ikawa inanisuta kabisa kwamba kwa nini unafanya mambo kama haya. Kikweli kipekee namshukuru Mungu kwa kunitoa mahali ya kule na kunileta mahali hapa. Naamini lipo kusudi ambalo Mungu amekusudia mimi kuwepo mahali hapa. Si kwa uwezo wangu wala akili zangu mimi kuwepo mahali hapa. Najua endapo ningebaki kule, sijui ningekuwa mtoto wa nani.
Shika kifua chako, fuatisha maneno yafuatayo, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako kuhusu imani. Mchana wa leo nahitaji kuishi maisha ya imani, kuishi maisha ya imani, kuishi maisha ya imani. Naomba Roho Mtakatifu unishukie ukanipe nguvu